Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena katika siku hii ya leo, mtazamaji, popote pale ambako naendelea kututazama. Karibu kufuata habari zetu katika siku hii ya leo. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tuanze habari zetu na habari za huko Masisi. Ni kwamba takriban raia 15 wameuawa katika kipindi cha mwezi mmoja kufuatia mashambulizi ya watu wenye silaha katika tarafa la Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Taarifa hii imetolewa na asasi ya kiraia ya Buobo kupitia Redio Okapi. Kwa mujibu wa chanzo hicho, shambulizi la hivi karibuni lilitokea siku ya kuamkia siku ya Ijumaa 4 katika kijiji cha Kihuma ambako washambuliaji walivamia kati ya saa 2 na saa 4 usiku. Wahalifu hao walipora mashine za kushona, fedha, nguo pamoja na mali nyingine za thamani. Asasi za kiraia eneo hilo inaeleza hali ya usalama kuwa mbaya, kilalamikia ukiukwaji wa mara kwa mara wa haki za kibinadamu pamoja na sheria za kimataifa za kibinadamu. Eneo hilo kwa sasa linaripotiwa kuwa chini ya udhibiti wa AFC M23, huku pia ikikumbwa na uwepo wa makundi mbalimbali ya waasi. Kwa mujibu wa mashirika hayo ya kiraia, maeneo ya Buobo na sehemu nyingine ya sekta ya Osso Banyungu inakuwa ikishuhudiwa mzunguko wa vurugu kwa miezi kadhaa sasa, ukiambatana na uporaji, mashambulizi ya silaha ya mapigano kati ya vikosi vya wazalendo na waasi hao. Tujielekeze huko Uvira. Ni kwamba makundi yote ya wazalendo wa Kivu Kusini wanaojitolea kulisaidia jeshi la taifa FARDC kwa vita dhidi ya waasi wa M23 wamepata hospitali ya kuwatunza bila malipo. Kabla sijaingia hapa studioni, nimekuandalia ripoti ifuatayo. Hospitali hiyo imepewa kwa jina la Uokovu, sio kwa wapiganaji tu, bali na kwa wake zao pamoja na watoto. Ikiwa ni mwezi mzima sasa tangu wazo hilo kusukwa, sasa hospitali Uokovu imesimikwa rasmi Paruzozi mjini Uvira. Hospitali hiyo ilianzishwa naye Jenerali Akwila Ibongo Bendera, mmoja kati ya makamanda wa kizalendo. Akizungumza na vyombo vya habari hapa, anaeleza sababu za kuunda hospitali hiyo.
Ndiyo, nimejisikia kufungua kituo cha afya kufatana, naona wazalendo ni watoto wanajitolea sana kwa nchi yao. Wazalendo wanajitolea sana, wanatia maisha yao hatarini, lakini wenyewe wanahangaikia, hakuna kuwasumbukia. Wanajitia mbele ya risasi, wanalala vibaya, wanakula vibaya. Lakini wakati nilifika kwenye hospitali general, nilikuta wazalendo ndani ya hospitali ni kama vile wa maibobo, wanatunzwa kama vile nyama. Mzalendo anakosa sabuni, mzalendo analala njaa, mzalendo anaumia angaliki. Wakati hajaumia unajitapa nina wapambanaji, wakati anaumia inakuwa ni gharama ya jamaa yake, tunawatupilia ovyo. Ndio pale nilijisikia hapana, kama nitakuwa na dolari 5, dolari 10, mimi nafungua kituo cha afya juu ya matunzo ya wazalendo. Na wale wazalendo sio mzalendo peke yake, iwe mzalendo, mke wake, watoto wake, mimi nabeba gharama ya kila mzalendo wa matunzo yao, awe wanani, niko tayari nabeba mzigo wake. Mgonjwa wote ule, awe mzalendo awe FARDC, karibu kwenye kituo cha afya atapata matunzo ya bure. Tumetengeneza na Kinshasa, na Kinshasa inafurahi sana kwa hali ya kusema kama tunabeba mzigo wa kusaidia wazalendo kwa matibabu.
Madaktari wawili pamoja na waganga wengine wapo imara hospitalini hapo kwa kuhudumia wagonjwa wao. Daktari Patrick Ukito ni mganga mkuu wa hospitali hiyo, anazungumza yafuatayo.
Bon, depuis tunaanza iko deja hii un mois deja. Un mois bako natunziwa, iko mupya. Haiko ya zamani, un mois deja. Batu bako natunziwa. Iko projet, j'espère que dans quelques temps itakuwa kitu moja kabambi.
Aina gani ya wagonjwa wa kizalendo ambao mmeshapokea, ambao mshatraite?
Bon, tunapokea be banakuya na masasi hii nani ya Fortement ilifanikiwa hapa nani Biriba. Bazalendo yetu walikuyaka hapa hivi, tunawatosha masasi kumigulu, wengine walikuwa banapatapata masasi na pita kuminani yote tunatunza. Bengine batoto yabo wako nakuya magonjwa ya malaria, magonjwa mingi mingi, tuko natunza. Babibi yabo wako nakuya, tuko natunza magonjwa ya mingi. Sisi wote tuko bazalendo, tunajitolea juu ya kutunza bandugu yetu bako napigania inzi. Ataenda kwa hospitali generale, batamwandikia ordonnance. Ataenda hivi kama ordonnance haiko kidonda naanza oza. General Bendera alikuya ku hospitali general, bialiona alikwazika. Kutoka yake njo alituitaita Asie batoto bako natunziwa mubaya. Mwe tufungule hospitali ya batoto, dawa yote, ordonnance yote munipatie yake. Basi lombo ordonnance. Madawa yote anauza, antuka anauza madawa yake ya kapasite kabisa iko hapa hivi.
Wazalendo wanaotunzwa hospitalini hapo wanashukuru vya kutosha kwa kufunguliwa kwa hospitali hiyo, kama anavyoeleza hapa mmoja wao aliyejeruhiwa kwenye shamba ya vita.
Sisi kama wazalendo tulikuwa tunaona kama vile tunaterekezwa hali yoyote ile, na tulikuwa tulishakuwa desi. Wakati tunaenda mfuro kule tunapata matatizo, tunalumia, hatukuwa tunapata msaada yoyote ile. Lakini bado sasa tunaona kabisa huyu kamanda General Bendera anatukumbuka kabisa, kwa kuwa na sisi tunaanza tunziwa. Kama mimi hapa nilikuwa na matatizo ya nilianguka mwambiskadi, ngao watu wanakomante virefu, lakini kufatana na matunzo naendelea kupata. Namshukuru sana General Bendera pamoja na huyu Dr. Okito Patrick ambaye anaendelea kunitibu. Baba journaliste, hii sio safari ya kwanza naumia. Nafasi ambapo napelekwa na hapa leo kwenye leo nafikishwa, naona hii ni hospitali kabisa. Kwa kuwa naona msiku tatu beki niliterekeza, naanza tembea, najisikia bien, naanza nyanyua mguu mwenyewe polepole, kujipeleka chooni, kujipeleka bafuni, kwenda kuoga. Vile kabisa naona hii ni hospitali, tena ni hospitali kubwa kabisa. Hii hatua ya General Bendera kuleta hii hospitali inanifanya nikaze moyo. Na sisi wazalendo tunajisikia kabisa tu kazi sasa, juhudi kwa kutumika, kwa kuwa na sisi tunakuwa na wakutushughulikia, kwa kuwa tulikuwa tulitupiwa, na hivi tunakuwa na mtu kabisa mwenye anasikia anakuwa nyuma yetu. Kama wazalendo tunajisikia kabisa sisi tuko nguvu. Asante sana.
Hospitali hiyo ilianza Mulongwe katika mtaa wa Munanira na kuhamia Ruzozi Kalundo baada ya kupanuka na kujitokeza kwa wagonjwa wengi. Wazalendo waishio na silaha wahitajika pia kuchangia kwa maendeleo ya hospitali hiyo kwa matibabu ya wapiganaji. Bado tu katika muji wa Uvira ni kwamba wabunge waliotia sahini ya kutokuwa na imani naye gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini wametoa tamko lao Ijumaa ine baada ya gavana Jean-Jacques Purusi kuitwa mjini Kinshasa na waziri wa mambo ya ndani. Ili kufahamu mengi kuhusu taarifa hizi, mwenzetu Bukuru Tantini Aldama na ripoti kamili.
Tamko hilo limesomwa mbele ya waandishi wa habari Jumanne hii ya tarehe 28 mwezi Aprili huko Kiromoni mjini Uvira. Tamko ambalo limesainiwa na wabunge 21 ambao wamesahini pia hoja ya kutokuwa na imani naye gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi. Haya hapa ni baadhi ya maneno yaliyosomwa kwenye tamko hilo. Kwa kuzingatia hali ya kisiasa jimboni mwetu na uzito wa tuhuma zinazolikabili baraza la utendaji la mkoa, tunatangaza yafuatayo. Tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa juhudi zake na kujihusisha kwake katika kutafuta amani mashariki mwa nchi yetu. Sisi kama wawakilishi wa wananchi, kwa pamoja tunalaani vikali mbinu za ubabaishaji za serikali ya mkoa zinazolenga kudhoofisha demokrasia iliyoanzishwa kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Kivu Kusini. Kwa kuwa utaratibu huu ni wa kawaida na umeanzishwa kisheria, tunakumbusha kuwa ni hekima Gavana Jean-Jacques Purusi kutumia mwaliko wa kwenda Kinshasa kuwakilisha kujiuzulu kwake kwa mkuu wa nchi ili kuepusha kuaibika endapo atasubiri wabunge wasaini hati ya kutokuwa na imani naye bungeni, kwani hilo linahusu heshima yake.
Sagesse oblige le gouverneur Jean-Jacques Purusi de présenter sa démission auprès du chef de l'État pour éviter la compromission de la cohésion et de la cohabitation sociale voulue par le peuple. Il en va de son honneur. Fait à Uvira le 28 avril 2026, 21 députés ont signé la présente déclaration. Ajouté.
Wabunge wa Kivu Kusini walisisitiza kuwa wamejizatiti kumaliza udanganyifu unaoendelea kushuhudiwa katika mkoa wao, wakidai kuwa serikali ya mkoa imelipa vyombo vya habari fedha ambazo zilipaswa kutumika kwa ujenzi wa barabara katika maeneo ya Uvira, Fizi, Mwenga, Kalehe na Shabunda, ili kutukana wabunge waliosaini hoja hiyo kwa madai kwamba si wakati mwafaka kuanzisha hoja hii. Sisi kama wabunge tumeanzisha hoja hii kwa sababu ni haki yetu na tunalaani ubadilifu wa fedha za umma jimboni Kivu Kusini. Aidha, wabunge hao walidai kwamba hoja hiyo si ya kikabila kwa kuwa wabunge waliotia saini tamko hilo wametoa kwenye tarafa mbalimbali za mkoa huu. Imesimamishwa kwa muda ikisubiri kurejea kwa gavana au kujiuzulu kwake kama kiongozi wa Kivu Kusini.
Kivu Kusini inapaswa kutangazwa kuwa mkoa chini ya hali ya hatari au état de siège, walimalizia kusema wabunge hao.
Huko Mukera hali ya usalama imezorota vya kutosha mnamo usiku wa kucha siku ya pili ya wiki tunayo katika kijiji cha Mukera, sekta ya Mutambala. Hivyo ni baada ya milio ya risasi kusikika kwa wingi na hata kusababisha askari jeshi mmoja wa taifa FARDC kupoteza maisha kwa kupigwa risasi. Kwa mujibu wake mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Mukera, Mboka Ishie Tumbula wa 13, ameanza kwanza kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho katika eneo lake.
Ndiyo, ilikuwa mida ya saa 4 ya usiku 22h, masasi ikaanza lia entre baelema ya bazalendo ya kuni siar na baelema ya FARDC. Alors kisa ilikuwa ni bulevi, kulianzia hiyo matatizo na ikakuja kufika mida ya 0h masasi ikaisha. Asubuhi kucha kukakuya onekana maiti moja mubarabara ya askari wa FARDC na imelala mubarabara na silaha yake yote amepata hiyo risasi. Hiyo ndio matukio ya hali ya vurugu ya masasi hapa kijijini Mukera. Mtangazaji, walikuwa ndani ya baa wakinywa pombe na hapo walianza hayo matatizo yao ya kutokusikilizana na risasi ikaanza hapo hapo.
Kwa sasa kama gisi unavyoona, askari wa FARDC pamoja na wazalendo wanakuwa na wanaishi namna gani katika eneo yako?
Basi ndani ya kijiji ya Mukera kwa sasa hali ni tulivu na jinsi wanavyoishi kwa leo tunaona mshangao tu kulingana na hiyo hali ambayo hali kama na hizo sio hali nzuri. Nadhani muda sio mrefu ndafanya kikao na viongozi wa washika silaha wote kwa kuangalia namna gani wanaweza chunga sisi raia na mali yetu yote kama kazi ambayo walijituma kuitumikia nchi.
Hiyo hali haikuweza kuzorotesha usalama kwa upande wa raia.
Hiyo usiku ilileta hali ya wasiwasi, lakini usiku kucha tulionana na kiongozi wa wanajeshi wa FARDC, akanihakikishia kama hakutakuwa lolote lile, alafu nikatuma mtu ambaye anakuwaka anapeleka tangira ndani ya kijiji akalalamikia watu ya kama na shida, kila mtu atumike na kazi yake kama vile kawaida. Na hapo hapo wanakijiji, kila mtu alianza kutumika kazi yake na kijiji kina ukimya na makazi yanatumikiwa kama kawaida.
Upande mwingine, alipoulizwa kuhusu nini inaweza kuwa suluhu juu ya kukomesha vitendo kama hivyo katika eneo lake, Mboka Ishie Tumbula wa 13 amejibu yafuatayo.
Suluhu ambayo inaweza kuchukuliwa ni wao askari muda ambako wanaenda kwenye baa kunywa pombe, wanabidi silaha zao waziache kwenye gala au manyumbani kwao, waende wakunywe pombe, na muda hiyo inaweza leta amani na kuepusha hiyo matatizo ya risasi kila saa, mauaji yasiyokuwa na shida. Kwa ngambo ya raia nasema waraia wawe na utulivu, sababu tumeyashughulikia kwa kuwatafutia usalama na usalama kwa sasa upo. Kwa ngambo ya wanajeshi watambue ya kama walijituma wao kwa kutumikia nchi, kwa kulinda nchi na mipaka yake na kulinda raia na mali yake yote. Wanapaswa wazingatie hiyo kauli ambayo waliwajituma wao wenyewe kwa kusaidia nchi yetu. Na viongozi wa jeshi, endapo ndani ya kijiji hamuna tatizo lolote, wangewapokonya maskari au silaha wasikie kwenye gala. Muda wa kuwapa silaha ni muda wa kupanda kwenye shamba la vita, inaweza ikatupatia amani ndani ya kijiji ya Mukera.
Na kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu katika siku hii ya leo. Shukrani kwako mtazamaji kwa kutufata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikosi kulike, kukomenti na kusambazia wengine. Endelea kutembelea kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kupata habari zenye ukweli na uhakika. Jina langu ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.